Kama kawa kama dawa, mtazamaji wa Timamu TV, hii ni exclusive interview. Leo hii niko na mwanadada anayefanya vizuri kinoma noma kwenye game nzima ya Bongo Movie nchini Tanzania na nje ya Tanzania, mpaka kuweza kujikusanyia matuzo mengi kinoma noma. Mchongo mzima unasimamiwa na Pablo Mlatini, usisahau mashavu ya kutosha anapewa na Uber pamoja na Discount Center. Twenzetu pamoja mtazamaji, tuyajue mengi kutoka kwa mwanadada Monalisa. Juzi kati kwenye akaunti yako ya Instagram uliposti kitu, unatafuta baadhi ya waigizaji kuwasaidia, tunaweza tukatumia lugha nzuri. Kwa nini umeamua kufanya kitu kama kile? Kitu gani kimekushawishi kufanya vile?
Nimeonelea ni wanyanyue, sitaki kusema kusaidia sana sana, lakini ni wanyanyue upcoming ama mabinti ambao wapo nyumbani, wanaamini kwenye vipaji, wanatamani kuwa wasanii, wanatamani kuwa siku moja wawe kama Monalisa pengine, na hawana jinsi ya kuanza. Umeelewa? Nikaona kwa nini nisifanye hii kitu. Hapo nyuma nilikuwa nafanya kama judge wa TMT, lakini TMT ikaenda na maji kinamna hiyo, haijarudi. Kwa hiyo bado unaona watu wengi wanauliza, dada wa TMT vipi, dada hivi na hivi na hivi. Unakuta hata kipindi kile nilipokuwa kwenye radio fulani, yani ukitoka nje unakuta yani msururu wa watu, yani kila mtu anataka kuigiza, anataka kuigiza, anataka kuigiza. Kwa hiyo kuna kitu kama kinanigusa, yani kinanipush kwamba nifanye kitu kwa ajili ya jamii yangu, na nafanyaje? Na watu ni wengi sana, siwezi kumgusa kila mmoja, siwezi kumnyanyua kila mmoja, nafanyaje? Kwa hiyo kwa sasa nimeamua kuanza kwanza na mabinti. Usiniulize kwa nini mabinti, lakini nadhani wao wana nafasi chache sana yani za kujikwamua, au wengi hawajiamini au hawana uwezo kama wakaka. Kwa hiyo mimi nataka niwachukue watoto wa kike, niwatrain. Yeah, na siku moja labda siku ambayo labda sipo, nimekufa pengine. Sipendi kusema hivyo, lakini Mungu amenichukua, amenipenda zaidi.
Mungu amekuchukua.
Nibakishe watu nyuma ambao yani niache legacy, yani kwamba kuna mtu alikuwa anaitwa Monalisa kwenye industry, umeelewa, alitusaidia, alifanya hivi na hivi, au hata kama nipo bado, lakini nimekaa siku moja naona yule mtu, yeah, nimeona yule mtu ambaye nimemtrain labda amefika sehemu fulani, au anapokea Oscar na anasema shukrani yangu iende kwa Monalisa.
Una ile heshima yako.
Unajisikia jinsi nitakavyo feel proud. So that's what I wanna do for girls. Kwa hiyo ndio maana nikasema wacha nianze, kwa sababu uwezo ninao wa kufanya hivyo na connections za watu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa nini nisifanye na kwa nini nisiwape nafasi hiyo, na ni bure kabisa.
Watoto wa kike wamekuwa mara nyingi wakipewa nafasi wanakuwaga sana watu wa nyuma nyuma. Toka umetangaza kwamba unatoa nafasi kwa watoto wa kike unataka kuwasupport, mrejesho uko vipi kutoka kwao?
Mama, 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 I tell you, mpaka nimezima simu. Yani zilikuwa zinaingia ta, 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 ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi mno. Inabidi sasa nianze sasa kukata, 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 kukata kwa wale ambao wana vigezo ambavyo mimi navitafuta na viangalia kwa mdogo, kwa sababu kuna watu wengine wamekuja wana umri zaidi ya ule ambao mimi nilikuwa nataka. Na kwa sababu gani pengine utaniuliza kwa sababu gani na nimetafuta mabinti wa umri mdogo, kwa sababu sio tu kuigiza, lakini nataka niwe mentor, yani niwafundishe vitu tofauti tofauti katika maisha, sio tu yani sio tu sanaa, lakini kwa sababu unakuta industry yetu watu wengi wanalalamikia mabinti wamekuwa hivi na hivi, wana tabia chafu au wana kitu kama hiki.
Sio sanaa tu,
Sasa mimi nataka niwe na watu ambao nitawaelekeza toka huku mwanzo.
jinsi ya kuishi kwenye sanaa au maarufu na kuaje.
Unajua umaarufu una price yake kubwa sana. Kwa hiyo sio mtu tu anachomoka. Mimi nilichomoka tu, sikuwa na mentor wa kuniambia sikia nikwambie, ukiwa maarufu utakutana na hivi na hivi na hivi, unatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nimeona kwa nini mimi niko hapa nisiwe na watu niwaelekeze cha kufanya ili na wao wawe katika mstari ulionyooka.
Kwenye hilo unaweza nikakubaliana na wewe kwa sababu kidogo umekuwa mkongwe na unajua jinsi gani ya kuweza kuishi kama superstar, maana hakuna kiki kwa upande wako, hakuna training yoyote, hakuna story mbaya inakuhusu. Hongera kwanza kwa hilo.
Shukran.
Turudi kwenye maisha ya movie, umekuwa ni mtu ambaye Monalisa kalala, kesho wako ameamka ameshinda tuzo, amelala ameamka ameshinda tuzo. Kuna watu wanataka kufahamu njia gani unatumia kuweza kupiga bao kwenye hili.
Sio kama nimelala nimeamka. Kwanza wewe mwenyewe umesema nimekuwa kwenye game, huu ni mwaka wangu wa 19.
Hongera.
Yes. Pengine wengine hawajazaliwa, mimi tayari nimeshaanza kufanya hii kazi. Umeelewa eh? Na nimekuwa mtiifu kwa kazi yangu, nimekuwa nikiifanya kwa bidii na kuipenda. Kwa mfano kama tuzo ya Ghana haikuja overnight.
Lakini ni watu walininominate. Alafu ni watu walininominate, huwezi kuamini. Mimi mwenyewe sikuwa hata na wazo. Yaani sikujua hata kama kuna tuzo. Nimekuja tu kuona baada ya nominations zimetoka, ndio naona jina langu pale, mimi Mtanzania. Mimi yani imekuwaje, umeelewa? Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndo nikaanza kuomba watu wanipigie kura, wanipigie kura, na nashukuru kwa Watanzania walinitikia na wakanipigia kura, na I hope kura zilikuwa nyingi sana kwa sababu nahisi nimeshinda kwa kishindo.
Kwa 100%.
Yeah, kwa hiyo sio tuzo ambazo zimekuja tu overnight, na hata tuzo zote ambazo nimepata nyuma naamini kwamba nilistahili kupata na ndio maana nimepewa tuzo hizo.
Ukiwa kama director, ukiwa kama mwigizaji, miaka 19 sasa hivi unaenda unahitaji kumanage na watu huku chini. Kitu gani Duma angekifanya kutoka kwako unahisi kwamba sisi tungeipeleka Nipe Changu Nigeria, Marekani, duniani tungerudi na tuzo kwetu?
Sasa hiyo ni kitu ambayo pengine nikutane naye akubali kwamba nimpe maoni yangu binafsi ambayo nilivyoiona, nimpe maoni yangu binafsi, na najua ni mtu wa kuelewa, ataelewa, na akipokea pia mawazo kutoka kwa watu tofauti tofauti, nadhani atafanya kazi nzuri zaidi ya kazi ambayo ameifanya. Unajua watu ukifanya kitu, yani watu lazima waongee, yani hata kama kiwe kizuri 100%, lakini lazima yani utapata yani kila mtu na mtazamo wake jinsi anavyotazama. Kwa hiyo ni wewe tu kuchukua yale mawazo, kuyakusanya mawazo yao na kuyachuja. Mengine
Kuangalia kipi pumba, kipi chuya.
exactly. Mengine yatakusaidia wewe kumove on, na mengine pia utaona kama haya yanazingua, unaachana nayo, lakini ni vizuri kupokea mawazo. Mimi pamoja na kuwa kwa muda mrefu, lakini siwezi kusema eti wewe ukija ukinipa toka get no, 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 utaniambia nini? Si unaelewa?
Sure.
No, yani lazima uwe humble, usikilize kila mtu. Huwezi jua hata mawazo ya mtoto mdogo yanaweza yakakufungua kitu like aha, umeelewa?
Inatakiwa kuwa hivi.
Yes. Na sisi tuko wenyewe kama producers wa Tanzania tujifunze pia, sio kila kitu tunaweza ukafanya peke yako. Well, unaweza ukafanya, lakini ukipata yani watu ushauri wa watu tofauti tofauti, kitu exact, unafanya kitu better.
Unafanya kitu bora zaidi. Kwenye hiki ambacho unaenda kukifanya baada ya kutoa tangazo, mkuu umepata request nyingi za wadada nini. Wizara ya Sanaa vipi? Una mpango wa kuzungumza nayo kitu chochote kuweza kukusaidia kufanya kitu kikazidi kuwa kikubwa?
Kwenye kila kitu ambacho nafanya lazima nishirikishe bodi ya filamu, lazima niende BASATA, lazima niende wizara. Yani unajua sitaki yani kujikurupukia tu alafu mwisho wa siku yani kuna vitu hapo utasikia njoo, umeelewa? Kwa hiyo yani inakuwa yani na hofu, lakini pia ni kitu kizuri pia kushirikiana nao kwa sababu unapata pia mawazo kama hivyo nilivyosema, unapata pia mawazo na unafanya kitu better zaidi. Hata siku ya kwanza nimekuja na hili wazo, niliongea na Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Juliana Shonza, and she was very excited na alikuwa anataka kabisa kuja kama mgeni rasmi, lakini kwa sababu sasa hivi Mungu amemjalia mtoto yupo kwenye ulezi, lakini she was very very excited about it na alikuwa anataka kuja.
Yuko kwenye ulezi.
Kwa hiyo yani niko vizuri na wizara, niko vizuri na bodi ya filamu, niko vizuri pia na BASATA. Ni vitu ambavyo wao hata BASATA wenyewe kila mara nyingi nilikuwa nikienda pale kwa tembelea wananiuliza, Monalisa, kwa nini usifanye hiki kitu kwa ajili ya watu? Fungua hata shule, fungua hata darasa, umeelewa? Kwa hiyo hata nilipopelekea wazo walifurahia, waliona ni kitu ambacho hata na wao walichangia mawazo na mimi nimeyafanyia kazi.
Sanaa inaonekana sasa mwisho wa siku imekuwa kama njia ya watu kutafutia umaarufu wa kufanya mambo yasiyoeleweka kwenye mitandao. Ukiwa kama dada mkubwa, wewe una kipi cha kuambia wadogo zako?
Kila mtu kwanza, kila mtu ametokea katika familia yake, malezi yake, mnakutana wote hapa. Na kila mtu ana maono yake na anataka kuwa nani, ana plans zake yeye mwenyewe, anajua nini anataka kukifanya mbele ya safari. Mi nataka tu niwaambie, kesho yako I mean, jana yako itakusuta kesho.
Sure.
Sijui umeelewa eh? Whatever you are doing now, make sure kesho watu lazima watakumbuka jana. Kwa hiyo kuna vitu unaweza ukafanya vikawa kiki kweli, vikakukikisha yani kabisa, yani fresh tu, sijui umeelewa eh? Lakini kesho Ikifika utaongelea nini kuhusiana na jana yako? That's it. Aliye na masikio asikie,
Na mwenye macho vile vile.
mwenye macho aone. Na ndio maana nikirudi sasa huku nyuma, ni kwa nini nataka mabinti? Yaani nataka hawa mabinti ambao bado hawajakauka. Umeona?
Samaki mkunje.
Angali mbichi, yaani bado hawajakauka, ili tukunjane vizuri. Asipoelewa ni yeye, lakini mimi nimejitahidi kumwelekeza katika njia ambayo mimi naamini akipita atakuwa vizuri tu. Unaweza ukawa maarufu, unaweza watu wakakubali kazi zako bila kuwa na mambo ya ovyo ovyo. Sisemi kwamba I'm a saint au sijui mtu gani, na mapungufu yangu kama binadamu na ubaya wangu na mambo yangu mabaya, but najua jinsi gani ya kuyahandle na kuyaweka mbali na jamii. Sio kila kitu cha kuonyesha. Kwa hiyo washikaji zangu ambao wameamua kuwa hivyo, wameamua kuwa hivyo. Ni kiki ambazo wao wenyewe wamezipenda, wamezichagua. Siwezi kusema chochote. Mimi ni nani niwaambie? Hata kama nikisema I'm too late.
Sikio la kufa tu wanasema.
Haiwezi kusaidia chochote. Sasa mimi nitasema itasaidia nini? Haiwezi.
Wakati unaanza sanaa, mama nyumbani kipindi hiko, na ndo kipindi sanaa bado watu haijawaingia sana kwenye akili, mama alikuwa anaipokeaje kuonekana kwenye TV, mishemishe za kimjini mjini, eh?
Kwanza mimi naweza nikasema ni mtoto pengine mwenye bahati ambaye sikupata shida kupita kwenye hiyo njia kwa sababu mama yangu pia naye yupo kwenye hiyo njia. Sijui umeelewa. Mara ya kwanza mama ananiona nilikuwa Sunday school kanisani, nimesimama naigiza, naongea mistari ya moyo Biblia, yani naweza nikashika Zaburi mstari wa kwanza mpaka 50, mama anabaki, ha, wewe mtoto umejifunza wapi? Umeelewa? Ndio akaanza kugundua kwamba nina kipaji. Kwa hiyo nikaendelea na kipaji changu na kipaji changu mpaka nilivyomaliza. Yeye ndo alianza kuigiza na kina Mzee Jongo kwenye kipindi cha Raha Leo. Baadaye mambo yakaenda vibaya, wakamtaka kwenye kipindi cha mambo hayo akina Aisha, wakati wako wanne, Aisha Bishanga, Rich na Waridi. Kwa hiyo walivyomuhitaji, baadaye wakahitaji pia msichana mwenye rika kama langu. Mama akasema mimi na mtoto wangu nyumbani na yuko vizuri. Wakasema okay, mlete tumfanyie majaribisho. Kweli bwana, na mimi ndoto yangu siku zote ilikuwa ni kuigiza. Toka niko shule nasema mimi siku moja nitakuja kuwa yani star mkubwa, nakutana na kina Will Smith. Kwa hiyo yani nilipofika pale, ndugu yangu, nilivyoashiwa kamera. Tena wakati huo yani hivi kamera vipotable hamna. Kamera unaambiwa yani kamera kama unabeba sijui kilo ngapi. Yaani ukiwashiwa hapo unaanza kutetemeka mwenyewe, lakini nikajipa moyo nikasema mimi nataka hivi. Basi walivyoniambia action, mama yako kama ulikuwepo. Yaani nilipiga show moja hatari sana. Watu wote wakafurahia wakasema yes, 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 that's it. Kwa hiyo kutoka pale na mamangu alikuwepo, kwa hiyo mimi njia yangu haikuwa na usumbufu. Mamangu alikuwa hapo kuni support. Natokea hapo nikawa Mona Lisa.
Ndio maana hapa sasa nimepata picha, ndio maana una support sana wanao, maana nawe mwenyewe umesapotiwa toka huko ulikotoka.
Exactly.
Mimi niseme shukrani kwa time yako.
Asante sana bwana.
Bwana mtazamaji wa Timamu TV, tumemalizana na mwanadada mkongwe sana kwenye gemu ya maigizo nchini Tanzania. Miaka 19, design kama wengine wamezaliwa, wamekuwa na wamekuwa, mashabiki zake bado yuko kwenye gemu ana maintain mpaka leo. Usisahau mchongo mzima ulikuwa ni exclusive interview, nimeusimamia Pablo Mlatini, kinita Pablo utakuwa umetisha kinoma noma. Discount Center na Uber, wao ndo wanyamwe wanaonifanya mimi nikaendelea kung'aa kwenye kamera hii ya Timamu TV. Maduka Discount Center mtazamaji, akauki ofa kama mate kwenye kinywa. Fanya hivyo. Nenda Play Store, download app ya Uber mtazamaji, zenjisajili uanze kutumia usafiri wa Uber haraka na salama kwako wewe na mali zako. Usisahau kutufuatilia Instagram, Facebook, Twitter, YouTube nasomeka kama Timamu TV. Utakuwa umetisha kinoma noma. Ishu ya msingi usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya kibabe sana pale YouTube, turn notification, endelea kupata ma exclusive na madini mbalimbali kutokea hapa hapa Unyamwezini.